الذي شرفه وكرمه وعظمه وأرسله رحمة لجميع الأنام. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، إن الله تعالى حرم عليكم الغيبة والنميمة والبهتان، فلا تحاسدوا ولا تباغضوا. رواه الشيخان. إخوة الإيمان، إن شاء الله leo tutakumbushana mambo ambayo ni mabaya au sifa ambazo ni mbaya kwa Waislamu. Kubwa lenyewe au ya kwanza, alghiba, usengenyaji, walbuhtan, uzushi, wanamima, na kutongeleza, kutia fitna. Ahibatu fillah, hizi ni sifa ambazo kwamba ni mbaya kwa Waislamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekemea maovu kama haya kupitia kitabu chetu kitukufu cha Qur'an. Lakini leo taona Waislamu hawaepukani na sifa mbaya kama hizi. Ni sifa ambazo kwamba zimejaa kwa wanawake na mpaka kwa wanaume. Leo suala zima la usengenyaji limekuwa ni kama chakula. Mabaraza yetu lazima yapatikane usengenyaji, matangani usengenyaji, kwenye maarusi usengenyaji, mpaka ndani ya misikiti pia. Suala hili la alghiba liko ndani ya misikiti. Watu wanasengenyana bila ya kujali, bila ya kujua kwamba hii ni dhambi mzito na ni dhambi kubwa sana katika mujtama wa Kiislamu. Leo Waislamu wanasengenyana, unakuja kukaa unamtaja Muislamu mwenzako kwa mambo pangine hana, unakwenda kumzulia mwenzako jambo ambalo kwamba hana, unakwenda kutia fitna ili afukuzwe kazini, ili aondolewe kwenye shughuli fulani. Haya ndiyo tulionayo Waislamu, na tutazamia sana katika suala la alghiba, usengenyaji, kwa sababu hili ni suala gumu na ni kidonda sugu kabisa. Tumekuwa sisi hatujali dhambi ambayo kwamba huwezi kuupata msamaha wa Allah ni mpaka umtapie ule ambayo uliomsema, ule uliomsengenya, umwambie mimi nimekusengenya kadhaa kadhaa kadhaa, kwa hivyo nataka unisame, kwa sababu hii ni dhambi ambayo ni baina muallaku na binadamu mwenzako. Allah hapa haingili kati, ni mpaka ule uliomkosea, uliomsengenya, umtafute, umuombe msamaha, kisha uombe msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali tuambiwa dhambi za ghiba ni afadhali mtu kwenda kuzini au kwenda kufanya madhambi mengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu msamaha baina ya zina ni wewe na Mungu wako, lakini hili haliwezekani, ni mpaka umtafute yule uliomsengenya akusamehe, Ndiyo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehe. Kwa hivyo leo Waislamu wamekusanya sifa mbaya kama hizi, sifa ya usengenyaji, sifa ya kudhaniana vibaya, sifa ya kusingiziana, sifa ya kumzulia mwenzako mambo ambayo hayakuwa nayo. Wallahi una dhima kubwa na una madhambi makubwa kesho siku ya Kiyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha katika aya akituambia, ya ayyuhalladhina amanu jtanibu kathiran min adh-dhann. Mungu atuambia tuepuke dhana. Ijtanibu kathiran min adh-dhann, epukeni dhana, suu dhann. Na Mtume akatuambia dhannu bilmu'minina khaira, muwekee Muislamu mwenzako dhana ambayo ni mzuri, muwekee Muislamu mwenzako dhana ambayo ni ya kheri, usimwekee Muislamu mwenzako dhana mbaya. Ijtanibu kathiran min adh-dhann fa inna ba'dha adh-dhanni ithmun. Mungu asema baadhi ya dhana. Hapa ina maana kwamba zingine waweza kadhania lakini zikawa ni kweli. Mungu atukataza na sifa ya dhana, na sisi leo sifa hii mbaya tumeishikilia. Fulani bwana anaiba pesa za msikiti, zile pesa za mayatima amechukua ni yeye. Una hakika gani? Una ushuhuda gani? Kitu mpaka kipatikane ushahidi. We angalia katika suala la zinaa, Qur'ani imewekea hukumu, lakini mpaka kupatikane mashahidi wanne, kisha bila ya kukusudia, si kwa kuwa uwatafute uende ukaangalie kile kitendo, la, umuone yule afanya zina na watu wanne bila kukusudia, ndiyo hadi. Lao itawekwa hadi ya Kiislamu pale itasimamishwa hadi. Lakini sisi twatukulia tu dhana, muona mwenzako amepita tayari wamdhania, mwenzako amekaa mahala fulani tayari wamwekea dhana, mwenzako yuko kazini pale, yule bwana ni mwizi mkubwa, yuwaiba, na bado hujamuona. Ujue kwamba wewe unachukua dhima na unachukua dhambi kubwa, na kesho mbele ya Allah utakwenda kuulizwa na dhambi kama hizo. Mungu mbele ya aya akituambia wala tajassasu, wala musitundane, wala musiangaliane katika mambo. Ujasusi ni kumtungilia mtu na kumpeleleza mtu na kumwangalia katika msimamo wake, amesimama wapi, ili uweze kumsema, ili uweze kumsengenya mtu kama yule. Na ujasusi au kuangaliana ni sifa mbaya katika Waislamu. Mtume atuambia min husni islami lmar'i, uzuri wa muislamu wa mtu, tarkuhu ma la yani, ni kuacha jambo ambalo kwamba halikuhusu. Sisi twatundana ndani ya misikiti, ndani ya majumba yetu, ndani ya mitaa, ndani ya mabaraza, twaangaliana, kila mmoja amtafutia mwenzake sifa mbaya na kumbandikiza. Na baada kufanya ujasusi, uwe wewe tayari waenda kusimama mbele za watu au waenda kwenye mabaraza, watoa yale ambayo yuko nayo yule mwenzako. Leo twakuwa tuangaliana mpaka ndani ya majumba yetu, kisha tuenda kutoa habari nde. Leo bwana fulani Haka yele kwenye lake akuzumbua leo hana kitu. Huu ndio Uislamu wetu tulionao na ujirani wetu tulionao. Leo wewe kama Muislamu, madhambi na usidhihirishe furaha kwa mwenzako ambaye ana misukosuko ya kimaisha, amepatwa na balaa fulani, ukawa wewe tayari wasema na kumsengenya na kumsema mtu kama yule. Usidhihirishe furaha kabisa. Kwa sababu gani? Fayarhamuhu Allah, huenda Allah akamrehemu yule, akamsikitikia, akambadilishia maisha yake, kisha akakufanyia wewe mtihani sasa. Kwa hivyo Allah, ndugu Waislamu, anatukataza na sifa mbaya kama hizi. La kwanza tumesema suu dhanni, dhana mbaya. Tuache dhana mbaya. Dhana mbaya itatupeleka katika dhambi. Tumesema iyyakum wa dhann fa inna dhanna akdhabu alhadith, na watahadharisheni. Mtume atuonya sisi kuhusu suala la dhanna, akituambia iyyakum wa dhanna, na watahadharisha nyinyi na dhanna, fa inna dhanna akdhabu alhadith, kwani dhanna ni urongo zaidi wa mazungumzo. Kwa hivyo tahadhar, kuwa mbali na sifa mbaya hii ya nini? Ya dhanna. Sifa ya pili tumeeleza kama Mwenyezi Mungu alivyosema, wala tajassasu, msifanye ujasusi. Tusitundane katika mambo yetu, tusiangaliane katika mambo yetu. Wewe angalia mambo yako, wewe angalia shughuli zako, hakuna kutazama na kupeleleza maisha ya mwenzako yuwaishi vipi, mwenzako yuwala namna gani, mwenzako yuwavaa vipi, mwenzako yuwafanya kazi gani. La, hayo wewe hayakuhusu kabisa. Angalia maisha yako, angalia mustakbal wa maisha yako. Wala tajassasu, msifanyiane ujasusi. Wala yaktab ba'dukum ba'd, donda sugu ni hili, wasisengenye baadhi yenu kuwasengenya baadhi. Leo suala la ghiba limekuwa lina raha katika jamii, ndio kaona hatuwezi kukaa katika mabaraza mpaka tusengenye. Na kusengenya ndini? Mtume asema alghiba dhikruka akhaka bima yakrahu, usengenyaji ni kumtaja ndugu yako kwa jambo ambalo yeye alichukia, halipendi. Lao utachaja mbele yake jambo kama lile, basi itakuwa ni ugomvi na vita vikubwa baina wewe na mwenzako kama yule. Hii ndiyo alghiba, usengenyaji, ambapo Mungu amelikemea suala hili, na ni katika madhambi makubwa ambayo Mungu hawezi kusamehe, ni mpaka umrudie yule uliomsengenya, umuombe msamaha na utake msamaha kwa Mwenyezi Mungu, ndio Allah na yeye aweze kukusamehe. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, Mungu asema wala wasisengenye baadhi yenu kuwasengenya baadhi. Kwa hivyo ni haramu mtu kukaa kumsengenya ndugu yake Muislamu. Leo tosemana, leo mabarazani kwetu hayana raha mabaraza, mpaka upatikane usengenyaji ndani yake. Kwenye majumba yetu kuna usengenyaji, kuna misikiti, kwenye aswa, kila mahala utalipata donda kama hili. Ni zito, tumelemewa nalo. Na dhambi hii inafanywa na nini? Ulimi. Ulimi unakaa unasengenya, Na ulimi, Mtume asema aktharu khataya ibni adam min lisani, madhambi mengi sana chungana na ulimi wako. Huu ulimi ni hatari kabisa. Ndio kaona ulimi umewekewa geti, umewekewa meno, kawekewa na mdomo, yani uko ndani huko. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe uchunge ulimi, na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia kitu ambacho kitakwenda kutia sana watu katika moto, ulimi wal farji, na tupu. Kwa hivyo usengenyaji unatokamana na ulimi wako. Hifadhi ulimi wako, usende ukamsema mtu. Wewe uliokaa katika baraza unayomsema mwenzako fulani yuko kadhaa, yuko hivi, yuko na hivi, yuko na hivi, wewe shekhe ni msafi? Kwanza jiulize suala, kisha ujipe jawabu. Wewe ni msafi kama pamba? Hakuna msafi wala hakuna mkamilifu. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu peke yake. Mwanadamu ameumbwa atakuwa na kasoro nyingi, na hakuna mwanadamu ambayo ni msafi kama pamba, hamna. Kila mmoja ni mwenye kukosea, kila mmoja ni mwenye kutenda dhambi hii na ile. Sasa wewe unapokaa barazani, unapokaa kwenye shughuli zako, ukawa utamsema mwenzako kama kwamba wewe uko msafi kama pamba. Kipimo cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokupa kwenye hadithi yake alipokuambia, idha aradta an tadhkura uyuba ghairik fadhkur uyuba nafsik. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa mizani mzuri sana, ametupa kipimo. Lao tutakitumia kipimo kama hiki, tutaepukana na sifa mbaya kama hii ya usengenyaji, ambao kwamba leo mchana na usiku Waislamu sisi twasemana ndani ya majumba yetu, ndani ya misikiti, ndani kila mahala sisi twasemana. Na Mungu akikanya suala hili akituambia, wala yaghtab ba'dukum ba'd, wasisengenye baadhi yenu kusengenya baadhi. Kwa hivyo hili suala tuliweke kwenye akili zetu. Ikiwa wewe ulikuwa ni msengenyaji na mwenye kunena watu kila siku, basi uepukane na sifa kama hii. Ukiwa wewe ulikuwa ni mwenye kudhania watu sana dhana mbaya, epuka dhana. Ikiwa wewe ulikuwa ni jasusi, uache sifa ya ujasusi, ukae mbali na sifa kama hii na sifa zingineo zilizoelezwa katika kitabu Al-Buhtan, uzushi, kwenda kumzingizia mwenzako, kwenda kumzulia mwenzako mambo ambayo maskini hana kamwe, ukenda ukambandikia au ukampaka matope mwenzako ambayo sifa ile hana kabisa, kwa sababu ya uchukivu, kwa sababu ya ghadhab, kwa sababu ya chuki zako. Na kadhalika. Khutba imezungumzia suala lingine, sifa mbaya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikemea akituambia, innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat. Fitna, fitna hizi zote ni katika sifa mbaya. Utakapokwenda kumwekea mwenzako fitna kazini, kama kwamba akifutwa ule pangine ile kazi utapata wewe, lakini haya ni uhasidi tu, ni uhasidi na chuki zilizotujaa Waislamu kwa Waislamu. Waislamu hawakai katika hali kama hii. Waislamu wanakaa katika mapenzi, Waislamu wanapendana, Waislamu wanahurumiana, Waislamu wakiwa wako kwenye shida huwa wako pamoja, wakiwa kwa jambo la furaha huwa wako pamoja. Lakini Waislamu wa kileo ni ajabu. Hivi ndivyo Bwana Mtume alivyotuachia. Almuslim akhul muslim, Muislamu ndugu yake Muislamu. Mtume akituambia la tahasadu wala tabaghadhu, msihusudiane. Hizi ni katika sifa mbaya zote ambazo kwamba Waislamu leo wamezikusanya.
Wala tabaghadhu, wala msichukiane. Leo hasadi ziko kwetu, uchukivu ziko kwa Waislamu, hasadi zimejaa, na ukipinga hasadi ni mrongo. Qur'ani imethibitisha hasadi iko, wa min sharri hasidin idha hasad. Kuna watu wana ndimi za kukata, kuna watu ni hatari. Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu ateremsha sura za kujilinda. Hizi ni sifa mbaya kwa Waislamu, lazima waepuke. Mojawapo kubwa tukisimama katika suala zima la usengenyaji, Mungu akituambia wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, wasisengenye baadhi yenu kuwasengenya baadhi. Kisha Mungu atuambia nini? Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita, apenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake ambaye amekufa maiti? Nani apenda sifa kama hii? Mwenzako amekufa, wewe ndo kate pande la nyama ule, utapenda suala kama hilo? Kuna anayependa. Kwa hivyo jifahamu ndugu yangu Muislamu, wakati unapokaa kikao, unapokaa kwenye baraza, unapokaa kwenye shughuli zako mbalimbali, ukakaa kumsema mwenzako Muislamu, ujue kwamba wewe wamla nyama yake yule. Ni kama mfano wamla nyama yake. Hili suala lilipatikana wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam uko na mke wake nyumbani, ikiwa sikosei ni Aisha. Wakaingia wanawake wawili. Walipoingia walikuwa wana haja zao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakataka haja zao kwa Mtume, lakini namna walivyovaa wale wanawake wawili, ule mmoja ni mrefu, ule mmoja ni mfupi. Sasa ule mrefu ule ametukua kanzu kifupi amekivaa, na ule mrefu naye, ule mfupi ametukua kanzu la kokota mpaka chini, yani mrefu kanzu yake, na ule mrefu naye amevaa kanzu fupi. Wakaingia kwa Mtume, Bibi Aisha angalia, kaona yale mambo. Walipomaliza haja zao wakaanza kutoka. Walipoanza kutoka, kama kawaida ya wanawake, wanawake wako katika mchango mkubwa wa usengenyaji. Ndio kuona wanawake maharusini usengenyana, mpaka mwanamke alivyovaa, amwangalie ule amevaa vipi ule, ile ndipiti kanzu ya harusi ile alivaa, amsema mwenzake, mwenzako uko kule, hasikii, lakini akisikia aweza ukateta kupigana. Sasa Bibi Aisha alipomuona akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, haya Mtume, waangalie nao wale, ule mrefu ametukua kanzu kifupi amevaa, na ule mfupi naye ametukua kanzu ya kokota mpaka chini ndefu. Vipi ya Rasulullah? Mtume pale pale alimkanya akamwambia, kakhin kakhin, tupa tupa Aisha. Aisha akifanya kaa akatupa kipande cha nyama. Akamwambia, nini ya Rasulullah? Akamwambia, we tayari ulikuwa umemsengenya ule, tayari umekula nyama yake yule, umefanya usengenyaji kwa ule mwanamke. Kwa hivyo ndiyo Mungu akatwambia, ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita, apenda mmoja wenu kula nyama ya mwenzake ambaye ni maiti amekufa. Kuna anayependa hicho kitendo? Sasa ukisengenya huwa ni kama uliotukua nyama ya mwenzako ambaye ni maiti amekufa, ukakata pande la nyama ukafanyaje? Ukala. Nani wanaokula maiti? Wanaokula maiti ni wanga. Wale wanga wale wanakwenda makaburini, wanafukua makaburi, wanatoa maiti wanakula. Leo twawaogopa wanga. Kila mtu akisema fulani bwana mwanga, kesho ule akaenda kifukua makaburi kila maiti. Sasa wewe waogopa fulani ni mwanga, yuenda kufukua makaburi na kula maiti, kumbe wewe pia msengenyaji mkubwa, wewe ndiye mwanga mkubwa kwa mujibu wa Qur'ani, kwa sababu Qur'ani yasema ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita, Apenda mmoja wenu kula nyama ya mwenzake ambaye amekufa? Wanayekula nyama za maiti nani? Ni wanga. Kwa hivyo wewe ikiwa ni msengenyaji utaingia katika zile sifa za nani? Za wale wanga. Ikhwat al-iman, tukimaliza khutba yetu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameizungumzia katika hadithi akituambia hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awele radhi. Qala, asema mara nabiyu, Mtume alipita alayhi salatu wassalam, juu lake rehma na amani, biqabrain, Mtume alizipitia siku moja kaburi mbili. Mtume siku moja alipita kwenye makaburi, akapita kwenye kaburi mbili. Faqala, akasema innahuma la yu'adhaban. Mtume akasema hawa watu wawili walioko hapa kaburini wanaadhibiwa, wanapata mateso ndani ya makaburi yao. Mtume akawaeleza watu hawa akasema, wama yu'adhabani fi kabir, na hawaadhibiwi katika dhambi kubwa. Mtume akawaeleza, amma ahaduhuma, ama mmoja wao katika hawa, fakana la yastatiru min albaul, alikuwa hajistiri katika mikojo. Mtume alimjua mtu ambaye yuko kabrini yuadhibiwa kwa sababu alikuwa hajihifadhi na mikojo. Waislamu tujichunge na mikojo wakati tunapoingia kwenye haja zetu. Ukikojoa ukenda haja, uhakikishe mikojo imeisha, ndiyo utambe vizuri, kwa sababu Mtume amtambua mtu ambaye yuadhibiwa kwa sababu ya mkojo. Ndio katika hadithi Bwana Mtume akatuambia, aktharu adhabi alqabr min albaul, adhabu nyingi ya kaburi hutokamana na mikojo. Kwa hivyo chungana na mikojo. Mtume sallama amtambua mtu mmoja ambaye yuko kabrini alikuwa la yastatiru min albaul, hajichungi na mikojo, ai min arrashad, yeye hujikojolea tu tete zile za mwingia za mikojo, wala hanafahamu. Kisha anakwenda kuswali na huku akiswali akiwa na najis. Mtume akamweleza mtu mwingine, wa amma al-akhar, ama mtu mwingine ambaye alikuwa akiadhibiwa hapa fakana yamshi baina nnasi bin namima, alikuwa akienda akitia fitna kwa watu. Kazi yake ni kutongeleza, kutukua maneno ya kule akipeleka kule, kule akipeleka kule, mpaka akahakikisha wale watu wamefanyaje? Wamegombana. Kwa hivyo hawa ni watu ambao Bwana Mtume swalla sallama aliwatambua wakiwa wako katika makaburi yao wanaadhibiwa. Mtu wa kwanza alikuwa la yastatiru min albaul, mtu mwingine alikuwa yamshi baina nnasi bin namima. Hadithi iliyopokewa na Sheikhani, mashekhe wawili Bukhari na Muslim. Ikhwat al-iman, hii ndiyo mada ambayo leo nimepenza kuizungumza kwa sababu ni ugonjwa na ni maradhi ambao yamejaa katika mujtama wa Kiislamu, na tuweze kuepuka ugonjwa kama huu. Ni dhambi kama hizi ni dhambi mzito na ni dhambi ambazo kwamba hazina msamaha mpaka yule uliomsengenya wende umtafute msamaha kwake ili aweze kusamehe na Allah ndio upate msamaha wa Mwenyezi Mungu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.